Mwalimu mkuu, nina jambo ambalo nimekuja kuzungumza na wewe. Unajua, najua una majukumu mengi sana, lakini nitataka unisikilize katika hili. Bila kuzungumza, nadhani moyo wangu hautokuwa na amani. Nikwambie tu, mwalimu mkuu, kuna mwalimu hapa shuleni anaitwa Gabi. Ni mwalimu amekuwa mwalimu mzuri kwa ajili ya mtoto wangu Maria. Unajua kipindi cha nyuma hapo nilioa mwanamke ambaye amechanganyikiwa na kichwa chake hakiko vizuri. Nikakaa naye nyumbani kwangu, nilikuwa namtazama huku kule, nikiwa najua labda atakuwa ni mke wangu na aweze kunitunzia mwanangu Maria, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Mwanamke amekuwa akimnyanyasa Maria hapa na pale. Unajua sisi wanaume wakati mwingine ni vipofu tukiwa tumezidiwa na mapenzi, na wala sikufanikiwa kuliona hilo mpaka pale huyu mwalimu alipomsaidia Maria.
Oh, kumbe wewe ni Baba Maria. Baba Maria, habari ya kwako? Aha, ningependa sana kusikia kutoka kwako, na kwa kweli umekuja muda mwafaka, kwa sababu hii kesi ilikuwa inafikia iwe mbali zaidi ya hapa, lakini nikwambie, kuja kwako kunaweza kukawa kumeokoa maisha ya huyo Gabi. Nimeletewa tuhuma mbalimbali hapa shuleni kwamba wewe ulikuwa unatembea na Mwalimu Gabi, na ndiyo maana Mwalimu Gabi ilikuwa rahisi sana kwake kuweza kumsaidia Maria akaweza kukaa hapa shuleni. Sijui ni aje imeweza kuwa hiyo, lakini hiyo ndo tuhuma ambayo imeletwa hapa shuleni na mtu ambaye anasema kwamba ni mwanamke wako ama mke wako. Nilijaribu kukutafuta hapa na pale, lakini sikufanikiwa kukupata. Lakini maadamu leo umekuja, itakuwa ni vizuri na wewe ukaweza kukaa kwenye hiki kikao japo ukazungumza kitu.
Kiukweli mwalimu, nikwambie, huyo mwanamke sio mwanamke wangu. Ni kweli nilikuwa naye katika mahusiano, lakini hakuna maana ya kukaa na mtu ambaye hathamini mtoto wako, amthamini mtoto ambaye amemkuta, anamnyanyasa. Kidogo tu alikuwa amvurugie mwanangu maisha, na mwanangu ahangaike awe anatangatanga na njia. Lakini mimi Mungu alinionyesha na alinifumbua na nikaona vizuri. Niliona ni wapi ambapo anataka kuelekea, na ndipo nilipomwona huyu mwalimu alipomsaidia Maria, nilisema Mungu wa kwangu huwa halali. Na huyo mwanamke hivi tunavyozungumza hayuko pale nyumbani, sio mwanamke wangu, na ndio maana amepata kichaa, kwa sababu ameshaolewa na wanaume hata 15 wanafika na wanamwacha. Sasa mimi Arthur ni nani? Nataka nikaongea kwenye hicho kikao.
Oh, ajabu sana hii. Sikujua kitu kama hiki kinaweza kutokea. Unajua, wakati mwingine mambo kama haya huwa magumu sana, na alikuwa kidogo tu amwharibie mwenzake maisha. Na mimi unajua, anapokuja mzazi kulalamika, ni lazima nilitilie maanani kama mwalimu mkuu, ili nisiharibu sifa ya shule. Na ndipo nilipoitisha bodi ili wote tuweze kukaa kwa pamoja na kuweza kujadiliana katika hili. Maadamu umefika tena muda mwafaka, ni kama bado dakika 15 tu mkutano uweze kuanza. Kwa hiyo mimi na wewe tutaongozana katika huo mkutano ili tuweze kusafisha hii hali ya hewa ambayo ilikuwa inatarajia kuchafuka kwa wakati huu. Mwalimu Gabi ana bahati sana na inabidi amshukuru Mungu wake kwa kukupata wewe na kuja hapa.
Habari ya kwako mzee mwenzangu, naitwa Edward, ni baba mzazi wa Chiku. Natumai hapa ndipo anapokaa Chiku, na huko hawajaniagizia sehemu ambayo sio sahihi. Chiku msichana mfupi mfupi, ukimwona ni kama mimi na yeye tunafanana tu. Wewe ni baba mzazi wa Chiku sasa. Mama Lorenzo sijui yuko wapi hajapokea mgeni. Ndiyo anakaa Chiku hapa, na ametoka na mama yake mkwe. Wametoka wameenda huko kutafuta tafuta, wako kwenye mihangaiko. Karibu. Umekuja kumchukua Chiku? Eti umesema nimekuja kumchukua Chiku. Mmekaa na Chiku kwa miaka mingapi? Mmekaa naye muda gani?
Niulize tu, yaani mmekaa mnamchezea mtoto wangu mpaka na akapata ujauzito. Hakuna mtu ambaye ananitafuta. Nilisema niletewe ng'ombe zangu, sijapata ng'ombe wowote. Mnafikiri huyo Chiku nilikuwa nampa nini? Ni mboga za majani zimemkuza. Hamumuoni kwamba ni mtoto ambaye ana akili timamu kichwani? Nimekuja kufuata mahari yangu mwenyewe. Unajua nilikokuwa natanga huko njiani, natanga huku na kule, nikiwa natafuta, nilikuwa najiuliza hawa watu kweli wana akili timamu? Wanakaa na mtoto wa mtu, hawajamlipia mahari na bado wamembebesha na ujauzito. Eti baba, unataka na wewe nikubebeshe na ujauzito kadogo uweze kutembea nao uone namna gani itakavyokuwa? Sio mnakaa na mwanangu, mnamchezea mwanangu hapa na pale. Au nikuweke uwe kama jogoo, unawika tu kila wakati, unawika, huna muda maalum. Eti hasa mzee mwenzangu, hiyo mimba ni nani ambaye amempatia? Ni kijana wangu. Haya maneno yanakaa na kuongeleka. Ukija ukiniambia tena unipatie mimba, mimi mtu mzima, hiyo mimba nitatoka nayo wapi? Haya ndo mambo nilikuwa namwambia mama Lorenzo. Eh? Sikiliza nikwambie baba Chiku, sisi sote ni watu wazima na sisi sote haina maana kutubebe. Sasa ukatubebeshe mimba hizo nyumba nzima, ni nani atamsaidia mwenzake? Unajua kilio cha mimba. Tuseme sasa tunatapika nyumba nzima kwa kile kichefuchefu ambacho tumekipata, ni nani atamsaidia mwenzake? Utakuwa umenizalilisha wewe mzee mwenzangu. Haya maneno yanaongeleka na hao waliopendana ni vijana. Hata mimi kijana wangu ni kijana ambaye ni mtanashati, japo hana pesa tu, lakini ni mtanashati. Akisimama mbele ya watu ni jemedari, hata kama hana pesa atakuja pata pesa tu. Nadhani tunaweza ongea. Yaani wewe kugaana mtoto wa mtu halafu unasema tunaweza kuongea, wakati mimi niko huko kijijini hakuna mtu hata ananiambia habari zinazoendelea huko, mpaka mimi nimekuja mwenyewe kuja kuwatafuta. Kweli mnaweza kuongea maneno gani? Hiyo si madharau hiyo? Ina maana mnakaa na mtoto wa mtu, huyo mtoto wa mtu hamjiulizi baba yake alitaka vitu kadha wa kadha, halafu hata kimoja mjawahi kuleta. Basi mlete hata pesa ya kuombea msamaha, hakuna hata mmoja ameleta pesa. Mnategemea mimi ni nani atantunza? Huyo Chiku ndo mtoto pekee ambaye namtegemea. Mnategemea ni nani ambaye atanitunza? Unajua kuna wakati mwingine yaani najiuliza haya maisha ni maisha aina gani? Watoto wangu wote wawili mjini huku wamepotelea. Simuoni Yasinta, simuoni Chiku. Wacha nikwambie mzee mwenzangu, mke wangu atakuja na tutazungumza haya maneno. Hakuna kitu kisichozungumzika, kila kitu kinazungumzika na kila kitu kinafanyika vizuri. Nikwambie vizuri tu mzee mwenzangu, hawa vijana wawili waliopendana kwa dhati kabisa, na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu. Unajua haya mambo mengine ya kutisha na haya, unaweza ukaja ukaota hata ndoto ngumu kwa matishio. Nikwambie mzee mwenzangu, kila kitu kitaenda vizuri, kila kitu kitaenda namna kilivyopangwa. Nikwambie hakuna kitu ambacho kitaenda upande. Ng'ombe kama ni ng'ombe utapata, hata ukipata mguu wa ng'ombe inabidi ushukuru, kwa sababu kama unavyoona maisha huku mjini, hali imekuwa ni ngumu, hali ni tight, tunajazana, yani tunajaribu kupigana hapa na pale, heka heka za mjini. Twende basi nikakupatie kapombe.
Mamdogo, bora hata umekuja. Mwenzako nina matatizo. Nina matatizo kweli kweli. Na kiukweli mamdogo, hili tatizo nililitaka mwenyewe. Mume wangu alikuwa anapiga vita kila wakati, lakini mimi nilijitahidi vile ambavyo ninavyoweza ili niweze kufanya vyovyote. Nikwambie tu mamdogo, huko nyumbani kwangu kuna mtoto wa mume wangu ambaye ni msumbufu sana. Ananisumbua hapa na pale. Yaani kila nikijaribu kufanya chochote, yaani anajaribu kunipinga kivyovyote vile. Na mimi kiukweli sitaki kumwonyesha baba yake kwamba huyu mtoto na mimi tuna mapungufu ama tuna matatizo. Na sikutaka kumuita mama yangu hapa kwa sababu nilishamuita tena akaniambia kwamba nimfukuze. Na mimi sitaki kufanya hivyo, nataka yule mtoto apate chochote cha kufanya. Claudia mwanangu, Kweli umekuwa, nikwambie kabisa, kweli umekuwa. Kwa sababu mambo ambayo unafikiria hata mama yako mzazi mwenyewe hajawahi kufikiria. Unakumbuka kipindi mlipokuwa mnakaa na Otto, watoto wake namna mlivyowafanya? Claudia, huyu mtoto labda ni mtoto wa umri gani? Kwa sababu yawezekana tunazungumzia mtoto ukakuta ni mtu mzima ambaye anazungumziwa hapa. Ipo namna ambayo unaweza kumfunza na akaelewa kwamba huyu ni mama na mipaka yake inatakiwa ifike sehemu fulani. Nadhani hilo litakuwa sana sahihi kwa wewe kulifanya. Lakini pia ni vizuri umeniita tukaweza kuzungumza. Unajua mama yako wakati wote yeye huwa anaangalia upande wake na aangalii athari zake ni nini. Mamdogo, ni kweli kipindi kile tulifanya mambo mabaya sana mimi na mama. Natamani kama ningewaona kina Josephine niweze kuwaomba msamaha. Najua mama yangu hakufanya vizuri. Najua hata mimi pia ni jukumu langu lilikuwa la kuweza kumwambia mama yangu kile anachokifanya sio sahihi. Lakini muda umepita sasa na miaka imekwenda. Siwezi kurudi tena na kumwambia mama yangu labda ni hivi na vile. Mama yangu huwa hajifunzi na habadiliki. Lakini nawaza kitu kimoja. Huyu mtoto ni mtu mzima, ni mtu ambaye tunaendana, ni marika. Nafikiria namna ya kumfundisha nidhamu japo kidogo ili aweze kuniheshimu. Unajua, kwa wakati mwingine ninapokuwa mpole sana, yawezekana hata vidole akachukua na kuvipasua kwenye macho yangu. Mamdogo, ananikera sana huyu mtoto wa mume wangu, lakini sina namna. Maji nimeshayavulia nguo, ni lazima niyaoge. Na kuelewa sana mwanangu, na unavyojua maisha sasa hivi yalivyobadilika na kuwa magumu. Nikwambie tu, kuwa makini, yasije akakukuta kama ya mama yako, ya kutanga na njia. Alafu pia nikwambie, wewe najua sasa hivi umekuwa na akili ya kiutu uzima. Kila kitu utakachokifanya, nadhani kabisa utafanya kitu ambacho kitakuwa kizuri na kitu ambacho kitaleta matokeo ambayo ni chanya. Hebu angalia namna ulivyobadilika. Nani ambaye angejua kwamba ungebadilika namna hii, Claudia? Ina maana una namna pia ya kuweza kumbadilisha huyu mwanao. Ni mtu mzima, lakini inabidi aelewe kuna mipaka ya kwako na yeye. Mnaweza mkawa marika sawa, lakini katika vyeo hamko sawa. Wewe ni mke wa baba yake na yeye ni mtoto. Vipi wifi? Sijawahi kukuona nina miaka. Vipi tena? Mbona leo? Halafu mbona umekuja kunifuata huku? Nani ambaye amekuambia kwamba mimi niko huku?
Wifi, unafikiri dunia ina siri? Dunia haina siri wifi yangu. Nimefika kukutafuta na majirani wakaniambia kwamba umeelekea huku. Nilijua tu hapa nitakupata. Nimekuja kukuuliza, vipi? Unamwonaje mwenzako kule gerezani? Ina maana umeridhika mwenzako kukaa gerezani? Eh? Ina maana hauna juhudi zozote ambazo utaweza kufanya Kambangwa aweze kutoka? Wewe umekaa, unafahamiana na watu wengi. Ina maana huwezi kumtafuta hata mwanasheria wa kuweza kumtoa Kambangwa? Kambangwa alikuwa na pesa na alikuwa anakutunza wewe, na najua akaunti zake za benki atakuwa amekukabidhi. Nataka tuweze kusaidiana kumtoa Kambangwa. Kwani wifi yangu wewe hujamkumbuka mumeo na hujatamani kwamba Kambangwa aweze kutoka kule? Tunaweza tukafuatilia kesi yake na kuuliza kama tunaweza pata dhamana. Eh? Wifi.
Wifi, pesa kampa nani? Kambangwa alitembea na pesa zake kiunoni. Wifi, sikumtuma Kambangwa yeye akatembea na watoto wa shule. Walikuwepo watu wazima wengi tu. Ina maana kama alikuwa anatafuta mke na alikuwa na shida ya mke kiasi hiko, angeenda kuwafata watu wazima wenzie, lakini ameenda kuwafata wanafunzi. Sasa wifi yangu hapo, wewe unataka mimi nifanyeje? Unataka Yaani nifanye kitu gani? Kwa sababu usije ukanitia lawama wifi yangu. Mimi kwa Kambangwa nimeshanyosha mikono juu. Chochote kinaweza kutokea na wala hata sijali. Kwanza amenidhalilisha. Hakuna mtu ambaye anaweza kunilipa kutokana na huo udhalilishaji ambao nimepitia. Nimepitia changamoto kubwa sana. Na nyinyi mlikuwa mmejitenga, mmekaa mbali na mimi. Sasa hivi ndo mnakuja. Wifi, hapana, yule ni kaka yako. Nenda tu kapambane mwenyewe. Mimi hapana.
Wakati wa matatizo ndo unamwona Kambangwa sasa. Wifi, unataka niatoe yale ya moyoni, namna ambavyo ulivyomfanyia Kambangwa. Unafikiri kama si wewe Kambangwa angekuwepo gerezani leo? Umemfanyia vitendo vingapi Kambangwa? Nani asiyejua hata yule mtoto ambaye uko naye sio wa Kambangwa? Yule mtoto alikuwa wako na yule mzee ambaye umezaa naye, lakini sisi kama familia tulilificha hilo ili Kambangwa asijue. Hivi nikuulize, mbona unakuwa huna moyo wa huruma wewe? Eti Kriki? Ina maana umefurahia kaka yangu mimi kufungwa? Yawezekana huu ulikuwa ni mpango wako, kwa sababu kama wewe ungemjali kama mumeo na kumpa haki zake zote, sidhani kama angekuwa anahangaika kule kama kuku anayetafuta kutaga. Wifi yangu, umetukosea kama familia sana tu.
Nimewakosea kama familia? Eh? Kambangwa mtoto, Kambangwa mtu mzima, tena mtu mzima sana. Nakubali kwamba kweli nina makosa yangu, lakini tusitake kuficha mambo. Kambangwa ana tabia mbaya. Kwani kulikuwa hakuna watu wazima mpaka akaanze kuhangaika na hao watoto wadogo? Halafu leo hii uanze kuniambia habari za Kambangwa? Mimi nahusika vipi na Kambangwa? Nawezekana nilikuwa ni mke wake, lakini kwa sasa sio mke wake tena. Tafadhali sana, nakuomba, naomba usije ukanisababishia matatizo ifi yangu, nikaja nikakujibu na baadaye ukaja ukasema kwamba mimi nina mdomo mchafu. Annabel, nenda tu, niache na shida zangu mimi. Nikipata bwana nataka talaka yangu na niolewe tena. Uifi mimi na wewe nadhani sasa utakuwa umekufa, ili muache kunizonga.
Ha! Jamani, Kriki, wewe kusema hayo maneno? He, kweli tulimwambia Kambangwa lakini hakusikia. Huyu hakuwa mke wa kuoa.